Arsenal sio timu ya majaribio. Arsenal sio timu ya trial. Huku mitandaoni huku, I don't believe it, man. I don't believe kama Arsenal ni timu ya majaribio, ni timu ambayo mchezaji ana image two games, one game, ana take the attention, anachukua attention ya media zote, influencers wote, journalist wote. Me, I don't believe this. Kama kweli Arsenal wanamtaka kumsaini huyu Ayyoub Bouaddi si Buudi. No man, stop it. Let's talk football. Here we talk football. Hapa tunaongelea mpira, sawa eh? Tunavyoongelea football inabidi tuchambue mpira kweli. Mimi siwezi kumrate mchezaji kwa one game performance. Okay? Okay? This young man ameperform vizuri game ya Brazil pamoja na Morocco, lakini the attention aliyoipata siku ya jana imekuwa bigger than what it is. Listen, listen. Hii attention ambayo Abudi ameipata, Ayyoub somebody Ayyoub Bouaddi ameipata, this attention aliyoipata it's much bigger than what it has been. No way. Amecheza katikati ya viungo gani? Guimaraes na Casemiro. Hivi kweli viungo Guimaraes na Casemiro ni viungo ambao na Paqueta ni viungo ambao tunakaa chini tunasema kwamba this is a player na kumpa namba na kumpa hizo sifa like we need him. Kila nimekuwa nikipita mtandaoni, like serious guys, I'm pissed off kwa sababu nimepita mitandaoni, kila journalist nao waamini wanakuja na hii habari ya kumpa mtu ukubwa na maneno mengi ambayo it's not what it deserve. This young man, he need time actually. Yes, kaperform vizuri game ya jana ya Brazil, lakini hizi sifa anazopewa, it's like we are talking here like Toni Kroos or Modric or something. It's not, haiko hivyo. This young boy inabidi tumpe muda. Unajua Lille imekuwa ina sifa ya kutoa vijana wazuri sana, lakini I know nimewarate wachezaji wengi sana wa Lille vizuri highly. Lakini not this one. This one is a young talented, ana miaka 18, Moroccan, amecheza game tano sijui tatu msimu uliopita na Lille, lakini attention aliyoipata jana kwa sababu tu amecheza na viungo ambao mimi simrate Casemiro, simrate Casemiro hivi ambavyo kwamba midfielder katikati akiwa akimficha Casemiro ninamrate kwa asilimia kubwa. No, Casemiro's legs are gone. Casemiro legs are gone. Eh? Sio kiungo ambaye unamweka katikati ukamtafuta kiungo young energy alafu ukategemea kwamba Casemiro atamu outwork. Hicho kitu hakipo. Huyu Ayyoub amecheza na viungo ambao Guimaraes sio kiungo yule anayemrate tena. Guimaraes wa Newcastle ambaye alikuwa anatoa anapiga kazi na jana alikuwa na game mbovu sana. Ni kiungo mzuri lakini jana alikuwa na game mbovu, worst game. Lucas Paqueta nada, nothing, nothing. Huyu sijui Casemiro ndo ambaye legs zimeenda. So dogo jana alikuwa anajaribu kuiharibu midfield ya Brazil. Of course hizo game anapata, lakini hii attention ambayo anaipata, this is not the attention. Unakwambia Lille wamemrate kwa euro milioni 155. Serious? That's crazy. That's crazy. Uingereza kuna pesa. I understand. Uingereza kuna pesa sana, lakini inapokuja swala la kusajili mchezaji kwa sababu ameperform one game, hii sidhani kama ni kitu ambacho tunabidi tukipe nguvu. Sio kweli kabisa. Mimi nilikuwa napinga sajili ya Mateus Fernandes kwa euro milioni 85. Euro milioni 85 Mateus Fernandes, West Ham relegation team, timu ambayo imeshuka daraja na West Ham, ameletewa 85 kwa sababu gani? This football imekuwa robbed. Football is robbed kabisa. Kuna mchezaji anapewa ukubwa ambao hana. Nakumbuka Amrabat. Amrabat alisajiliwa na Manchester United. Alifanya hivi hivi ambavyo udogo sasa hivi anafanya, lakini Amrabat hakucheza hata msimu mmoja Manchester. He was done. Hiki ambacho kinatokea kwa udogo. Udogo ana game ya jana akaperform vizuri. Simtolee credit zake ambazo ana deserve, lakini sio kwa ukubwa anaopewa mitandaoni.
Arsenal. Now Arsenal inabidi twende sokoni kutafuta prolific midfielder ambaye haji kufanya majaribio. We are not in trial. Hatujaribu sasa hivi. Inabidi tulete mtu ambaye ameprove, haje katikati afanye achukue gap la Odegaard. Sio unamleta mchezaji ambaye you don't rate even to Odegaard. Eh? Listen guys, tusitumie sana emotion. Mimi napenda kumfuatilia mchezaji. Mimi namrate Barcola. Watu kuna baadhi wanapinga Barcola. Mimi namrate Barcola kwa sababu ya Martinelli basi. All day long Barcola na Martinelli, naondoka na Barcola kwa sababu Barcola ananipa vyote ambavyo Martinelli anavyo and more. Lakini udogo kila nikijaribu kumfuatilia baada ya jana, I don't get it enough kwa maneno ambayo yako mtandaoni about this young man. Numbers hakuna, yani kila mtu anachambua games ambazo dogo alikutana nazo. Yeah, is a young man, ana miaka 18, hakuna hata msimu mmoja Lille ambao ameperform, ame outperform. Game ya jana ya Brazil imechukua attention na kila journalist wanakuja wanaleta na propaganda Arsenal. This is not true. Mimi siamini kama Mikel Arteta before game ya jana alikuwa shamscout huyu dogo akamuona like we need this guy. Hakuna, hakuna. Mimi sikubaliana na hicho kitu kabisa. Na msimamo wangu ni kwamba Arsenal hatupo katika majaribio sasa hivi. Tunapoingia sokoni, tunaenda kutafuta mchezaji ambaye ameprove he has a potential. Ukiniambia kwamba tunamsajili huyu Abiud kwa sababu anakuja sio, lakini unakuja kumsajili haje aingie katika kikosi cha kwanza. Sisi sasa hivi tunataka mchezaji kama anasajili kiungo kama kiungo mchezeshaji attacking midfielder tunamtaka sasa hivi Arsenal ni yule attacking midfielder ambaye anakuja anaingia kwenye kikosi cha kwanza, anaingia first team. If not, niletee huyu hapo, niletee na kiungo mwingine tena, lakini usiniambie kwamba unamleta huyu kiungo alafu eti yeye ndo aje kuanza. Like serious guys, we are not in trial anymore. We are not in trial. Mimi kiukweli kabisa naona kama kuna namna wachezaji wanatengenezewa kupandishwa thamani, na baadhi ya majournalist wamekuwa wanawapandisha thamani sana wachezaji ambao wana image katika soka. This young talented namkubali, he has a potential, lakini hizi sifa anazopewa ni nyingi sana, tunajikuta tunawapandisha thamani mno wachezaji. Hajaprove hata msimu mmoja. Haya maneno yote wazungu wanayatoa wapi? Kwa sababu kinachotokea sasa ni kwamba hata hujapata room ya kum nani mchezaji kashapewa ukubwa numbers. Kuna mtu mmoja alisema hivi, ukienda YouTube kila mchezaji ni mkali. Hata wewe hapo ukijirekodi video ukaweka YouTube, unacheza, unachenga, unashuti, zote ni kali. Hakunaga mchezaji mbaya YouTube. Ndio nachokiamini. Huyu dogo inabidi apate misimu miwili ile ndio hii attention ije, lakini attention ya one night kwamba top club Arsenal wanamtaka, oh sijui Madrid walikuwa wanamwangalia, oh sijui Liverpool wanamwangalia. Serious guys, mimi nikimuuliza journalist yote about this young kid, namba zake hana namba, atazitafuta. Oh, unajua msimu uliopita kacheza game tano, five game ndo leo hii tunakuja na game ya jana ndo katambulishwa Morocco, katambulishwa dogo like yo, na anapigiwa makofi, anacheza game ya jana, ana outperform tayari, ishakuwa kelele mitandaoni. Come on man, no, no man, this is not football, this is not football. Football is a process. Kuna wachezaji ambao wanakuja wanakuja na one season wonders. Tumewaona wengi sana, eh? Wakina Amrabat wako wapi jamani? These African Moroccan players, these African players. Hakuna mimi I'm not convincing kabisa na hii sajili. Hakuna sajili ambayo sitoiongelea kwa ukubwa kama niambie Tonali, of course Tonali ka prove, yeah, Barcola ka prove, eh? Niambie kuhusu Morgan ka prove. Niambie kuhusu Kroupi. Kroupi nimemuona msimu uliopita Bournemouth, nimemuona game zaidi ya 10, the way dogo anavyocheza, nimeona anacheza ligi ya Uingereza, ambao ligi ya Uingereza na Kroupi anakuja sio kuja kuanza Arsenal, anakuja Arsenal as a squad player. So there is no way tunakaa chini tunasema kwamba eti this Ayoub young Boubakary from Morocco lile ana uwezo wa kuja kukaa pale katika first 11 ya Arsenal akaingia moja kwa moja. No way. Namba zipo, ana namba. Na cha pili Hakuna mchezaji Arsenal aendi kubeti. We are not betting anymore. Hakuna gamble unayofanya sasa hivi. Leta mchezaji ambaye ameprove kama anakuja kumtoa Odegaard pale, lakini sio mchezaji ambaye anakuja tena kukaa bench Odegaard atoke aingie. No guys, nipe maoni yako kuhusu mchezaji ambaye anakutana na hypertension hii. Je, unahisi kabisa hii attention aliyoipata ana deserve? Nenda YouTube angalie huyu kijana, then uje unipe maoni yako chini.